Hii ile inaitwa miujiza. Muujiza gani umetokea huku? Unaambia Simba kavuka, ndio miujiza yenyewe ndio ile.
Mlima mkubwa umeupanda na
Kwa hivyo useme muujiza ndio huo miujiza. Kwanza kupata goli mbili. Usimeelewa mpaka hapo? Kupindua matokeo ya Ismailia. Alafu Dar es Salaam unapata goli pointi, unapata magoli mawili. Alafu unapata penalty unavuka. Huo ni muujiza.
Mji umebadilika kabisa, lile neno la Mwakarobo hakuna.
Limeshaisha. Sasa hivi ule ukubwa wa Simba ndio unaonekana sasa hivi. Hii itakuwa ni mara ya tatu toka Simba ianzishwe. 73, 72 sijui ile na mwaka gani na 93.
Mara tatu anaingia nusu.
Nusu finali. Makombe yatakiwa tofauti lakini ni nusu finali. Hii inakuwa ni mara ya tatu. Ni historia. Kwanza historia imekuja kipindi hata wewe umeona Simba akiingia nusu finali live. Ni historia hiyo imeweka.
Hii ni kwa sababu ya wachungaji wote waliojiingiza mle mitume na nini, ndio maana umeingia nusu finali.
Hapa la kusema ni Mungu tu mwenyewe kaamua. Kila kitu Mungu ndo anaamua. Mungu akiamua jambo lake hakuna mtu anaweza kazuia. Na muda wako ukifika hakuna mtu anaweza kazuia. Huu ulikuwa ni muda wa kwetu na huu muda ni wa kwetu. Hakuna mtu kutuzuia.
Kwa hiyo tuseme kwamba maombi yako yamejibiwa.
Kwa, yeah, of course. Of course. Of course. Maombi Mungu ajibu. Mungu ajibu maombi. Mungu kimuomba hana hiana.
Ulichokizungumza kwa kuamini sasa rasmi.
Nilizungumza kwa kuamini na kuwaaminisha watu na kimetokea. Sasa niambie watu nilivyoaminisha vile afu jambo lisitokea. Huyu Mungu sitaonekana lava Mungu wa huyu Mungu itakuwa ni na Mungu wangu special labda. Yaani nitakuwa ni Mungu wangu wa ajabu. Yaani Mungu asinipe matokeo, asinipe maajabu, haiwezekani. Mungu lazima akuheshimishe. Ile ukimtegemea yeye.
Kwa hiyo hii ndio wakati sahihi sasa wewe kuaminiwa yale unayokuwa unayozungumza.
Wala sitataka waniamini. Matendo yangu ndio atakayoaminisha au maneno yangu ninayozungumza ndio atakayoamainisha. Kwa sababu naweza nikazungumza vile vile na watu wasinielewe. Mbona watu walikuwa nielewe lakini sasa hivi wananielewa.
Sasa mchungaji gani unaingia kwenye mpira?
Mchungaji wa mbuzi, mchungaji wa ng'ombe. Sasa leo wanasema mchungaji wa watu. Hawa hao wanabadilika, ndio walivyo. Kwa hiyo Mungu kitu alichofanya jana ni kudhihirisha ukuu wake kwamba jambo ambalo ni zito linaliweza kalibadilisha. Na Benjamin Mkapa lisilowezekana Benjamin Mkapa waga linawezekana. Kwa kupitia Simba hii. Jambo ambalo linaonekana ni gumu Simba anaweza. Sasa unaambia kupindua magoli mawili si kazi nyepesi. Magoli mawili yote pindu tena kipindi cha kwanza. Alafu baadaye penalty unavuka. Jambo kubwa sana.
Mchungaji Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio maana tukaenda kwenye renki moja kwa moja namba 4. Direct namba 4. Kwa kazi ambayo tumefanya. Yaani timu yetu imeenda nafasi ya 4 kwa kazi ambayo imefanyika jana.
Yaani kazi ya jana tayari mshafika nafasi ya 4.
Jana ile wametoa renki. Wametoa. Yeah, wametoa. Ni timu ya 4 sasa hivi. Ya kwanza National, ya pili Mamelodi, ya tatu nani hawa? Hawa Express ya Tunisia, ya 4 Simba, ya 5 Wydad. Bwana huko mbali.
Matokeo ya wiki ya
Ya jana. Kwani wale wanatoa baada ya nusu finali wanatoa pale pale tu. Maana kuna mtu yuko chini hayupo, Simba kapanda. Wydad si hayupo, Simba kapanda. Kwa hiyo kwa ujumla tushukuru hayo yote yaliyotokea. Lingine ambalo watu wanatakiwa wa nani? Na si watu siku zote. Watu wapige sana dua. Watu waombe sana. Sisi tuzo tunahangaika kwa akili zetu. Akili zetu waga zina sasa zinafikia mwisho. Huwezi ukapata kitu ambacho kiko mbele. Sasa sisi tuliunganisha Shehe wa Dar es Salaam, Mwamposa, mchungaji wa Simba, wote tukaunganisha pa. Tukaambia tunataka matokeo kesho. Matokeo yalikuja yakuja. Kwa sababu jana ilikuwa upepo wetu tu. Wewe penalty mpaka Kibu kapiga penalty. Na imejibu. Acha Kibu. Kapombe kapiga penalty nayo imejibu. Kwa hiyo wakati wako ukifika hakuna binadamu anaweza kukuzuia hata siku moja.
Kwa mchungaji,
Sasa hivi ni mshangao tu Simba kaendeje. Kila mtu anapata hata Yanga anasema kama tuamini vile. Huyu mwaka robo ndo kaenda nusu. Tena nusu, alafu mbaya zaidi Mungu anapokutengenezea njia. Bwana, habari za Mungu achana nazo. Anapokutengenezea njia. Tukapewa Zamalek ikatolewa ili tupate mteremko wa kwenda finali. Tupate mteremko wa kwenda finali. Kwa hiyo imeenda kama ile hivyo na Yanga ile. Yanga ilikuwa hivyo hivyo. Ile jamaa anataka kushuka daraja alikutana sio jamaa Misri akamchomoa. Akalipomchomoa. Akutana na timu inataka kushuka daraja. Yanga finali hii hapa.
Yanga kwenda finali ni kwa sababu ya Yanga wakati ya finali ilikuwa ni kwa sababu ya timu ilikuwa
Timu ilikutana nayo kidogo ilikuwa mteremko.
Wewe Simba tungepata na Zamalek ufika nyepesi. Kwa sababu sisi tuna historia nao.
Kwa hiyo nyie mmevuka kwa uwezo wenu au kwa sababu ya mpewa timu mteremko?
Yaani nasema hivi, hii nusu finali. Hii nusu finali tungewekewa Zamalek mlima bado ungezidi kuwa mkubwa. Ndio sikudanganya. Zamalek sisi na Waarabu tulikutana shughuli ni pevu, hata timu ya daraja la pili. Yaani Simba tu waambie bwana timu ya daraja la pili Mwarabu huyo, shughuli ipo. Kwa hiyo sikumpata huyu South Africa. Finali hii hapa. Kwanza Dar es Salaam hapa hiyo hiyo tarehe 20. Utamwonea huruma yule.
Acha mchungaji.
Kama Mwarabu aliweza kupigwa 2-2 kipindi cha kwanza, wewe unategemea atapigwa ngapi? Yule kwanza anatoka South Africa, anatoka Cape Town. Anatoka Johannesburg, anatoka Cape Town. Wale wana asili ya uzungu uzungu. Sasa tuna uzungu uzungu. Na sisi tuna uswahili Swahili. Tunakutana hapo sasa.
Wanajipanga lakini wanajipanga
Wale kwanza watakage hayo mambo. Wao watakage si mambo sio Uswahili Swahili. Wao wamenyoka hivi. Wanaamini kwenye mpira. Na sisi wako tunaamini kwenye uswahili wetu. Kila kitu kina mambo yao.
kufanya ubaya ubwela tena.
Nasema hivi kila kitu kina. Wewe jana umeona mchungaji wa Simba alikuwa juu ya bomba jana, umeona?
Nimeona kweli wamekuisha kwenye peji ya Simba.
Anafuta penalty, anafuta penalty.
Ala.
Ama futika.
Yale yalikuwa maombi yale kwenye
Maombi. Pale ilikuwa ni deep kweli kweli. Sasa wewe shangaa watu wote wale hawakupanda pale, nimepanda peke yangu, wewe usituki tu. Hakuna mtu aliyeruhusiwa pale. Akasema kwa sababu huyo wa maombi panda hapa. Nikapanda. Ile jamaa anapiga naomba futika, futika, ikafutika. Ya kwetu tunasema ingia, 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 ingia na maneno mengine siwezi kukwambia. Ingia, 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 ingia. Kitu kinaingia. Mpaka Kapombe kafunga. Mpaka Kibu. Kibu sio kupaishaga yule. Lakini kalenga kwenye goli mle mle. Dakika za mwisho watu wanakumbatiana, mchezo umeisha. Hakuna siku ambayo ilikuwa furaha wana Simba kama jana. Jana watu wa Simba wengine wamezimia, wengine midai kwa hospitalini.
Muona msemaji analia kabisa.
Haya, acha Mangungu karuka sarakasi. Mchezo. Na ule uzee sarakasi aliruka. Mchezo nini?
Maajabu.
Maajabu ambayo kwanza tumesubiri mtoto kuzaliwa miaka karibu 6. Simeelewa? Kila mwaka tu mimba inatoka. Mimba inatoka. Safari mtoto kazaliwa. Kwa hiyo mtu usifurahi. Kwa hiyo jana tulifurahi na mengi.
Wengine wanasema ni kwa sababu Chama hayupo ndio maana ameenda.
Unaona watu Yanga wanasema kuingia nusu finali ndio mshangilie vile. Sisi tuna siku nyingi. Yaani tunaona pale nusu hatuendi. Nusu pale hatuendi.
Wenyewe wanasema eti mashindano gani hayo?
Lazima waseme vile. Lazima waseme vile. Lakini kwa ujumla tumeingia nusu finali. Tumemheshimisha rais wa nchi, bendera ya nchi tumepeperusha vizuri. Umeona bwana? Tumeheshimisha Simba Sports Club Afrika. Kwa sababu Afrika jana wamegundua kwamba ukija Dar es Salaam tanuru la moto. Yaani ukija Dar es Salaam tu tanuru la moto, utapumulia moto Dar es Salaam.
Walichokuwa wanang'ang'ania wazee wa Simba kutoruhusu ile meneja wa uwanja ahusike, pengine wamefanikiwa katika hilo.
Wamefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo ina maana singefanya hivyo tungetolewa. Kazi jana ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kweli kweli.
Ilikuwa ngumu.
Kwa sababu mimi kuna saa naomba na nasikia kizunguzungu. Umeona bwana? Naomba natembea na pesuka. Jana ilikuwa kazi nyepesi racha.
Mambo yalikuwa mazito.
Kuna saa nizunguka uwanja hivi narudi, miguu yote inatetemeka hivi yenyewe. Jana ilikuwa sio kazi nyepesi.
Waarabu ndio walifanya jambo au ni kuna
Mimi sijui. Yaani nakwambia hivi kazi ya jana ilikuwa ni nzito mno. Nazunguka uwanja narudi pale naomba miguu inatetemeka hivi. Kuna saa kizunguzungu kashikilia bomba kasema sasa kadondoka mbele za watu hapo.
mchungaji?
Watasema jamaa kashika kitu kizito. Bahati mbaya au kitu kizuri zaidi ni kwamba yote yaliyofanyika tumeweza kuyashinda jana. Na sitarudia tena kufanya vile. Mimi nisikufiche. Tukio ambalo nilifanya jana sifanyi tena katika maisha yangu, sasa nikafa bure.
Mchungaji, tumeona Waarabu wakati wanaingia kuna mlango ulioandaliwa maalum kwa ajili ya kuingia, lakini wao walipita pembeni. Kwa nini waliamua kufanya hivyo?
Kwanza ile kwamba wapite mlango ule wenyewe, ile zuga. So unajua mtakataa, lazima mtakuja huku. Waona tekniki hizo. Wao walikwambia pita njia hii. Yaani sisi tukikulazimisha pita njia hii ujue sio wenyewe. Mwenye akili anapita njia hiyo hiyo. Wewe adui anakuambia pita njia hii na unapita.
Lakini mchungaji, tukijaribu kuangalia
Kwa hiyo wale walipoambiwa hivi pita njia hii, walijua kwa vyovyote mtakataa. Mtataka njia. Kumbe kule ndo kama hivi tumeambia bwana pandeni gari hili Abudi wasema wataka BM.
huko ndo kwenyewe. Ndio ile nakwambia nao wenyewe.
Sasa wamekwepa kitu gani?
Mchungaji.
Wewe hujaelewa. Tumeambia Abudi hiyo hapo pandeni.
Hawataki.
Sasa tutataka BM.
Kumbe ndio maalum.
Ndio ile ambayo tulikuwa tumewaandalia wao. Kwa sababu ukiwapa basi lenyewe hawataki. Wanataka basi wanataka wao. Wamechagueni wakasema tunataka BM. Kwa basi BM huyo hapo.
Sasa mchungaji, kwa maana hiyo maombi yaliyokuwa yanafanyika mahali pale kwa Mkapa Yalikuwepo maombi ya wachungaji, yalikuwepo maombi ya mashehe, lakini yalikuwepo na maombi mbadala ambayo sio maombi kwa maana ya
Yaani pale jana kulikuwa mchanganyiko. Yoyote anayejua chochote ili timu ishinde ndio kilichofanyika jana.
kama ni mganga wewe fanya
Hivi mko unaona kama nasema kwenye bomba kama vile nisema kwenye bomba mimi. Penalty nazifuta penalty pale. Naambia penalty ingie hii isiingie. Kwanza mimi nashangaa. Pale watu wanafukuzwa. Kwa nini mimi wakunifukuza? Bado hujanielewa.
taarifa alikuwa nayo.
Sijui. Mimi sikutoa taarifa kwa mtu yote. Muda wa penalty nikapanda juu ya pale. Huku mashabiki wengine wamelala kwenye viti.
Na kwa nini peji ya Simba ID na wewe tu?
Bado hujanielewa. Jana kilichotokea, hujanielewa. Baada ya penalty washabiki wote wamelala huku. Wakajua Simba kwa he. Mimi ndio nawaambia jamani, hapa hamna cha kwa heri wala nini. Nimesema kwenye chuma. Niko peke yangu mwanangu. Kile kiangalia huku watu wengine wamelala kwenye viti, wengine wanainamia chini. Nikasema sasa hapa ndio kuonyesha sasa ukuu wa Mungu hapa. Kuambia amkeni, nawafanyia hivi amkeni tunashinda. Wengine wanaamka, wengine wanaona penalty tunatoka. Penalty ikaanza bwana. Hapo ndo kwa pagumu hapo. Nikasema sasa hizi penalty hizi bila kufanya maombi, hii italeta shida hii. Ya kwanza ikapigwa. Umeona bwana? Ilikuwa kwetu ile tukapata. Ile nikasema kwa jina la Yesu ingia kwenye neti.
Ingie.
Kwa sauti. Sema tu kwa sababu huwezi kwa sauti. Ingia, ingia. Ikaingia chwa. Ya kwanza nikasema naifunga, paisha, funga, paisha, funga. Ikaenda kwenye miguu ya Ateba nikajua tayari. Ya pili tena tayari, akajua biashara imeisha. Kwa hiyo
Bwana mchungaji, nataka tumzungumzie kwanza Elie Mpanzu bwana.
hesabu ya goli tano. Hesabu ya goli tano ni zile zile. Goli sita ni zile zile zimetimia.
Sawa. Leo unamzungumziaje Elie Mpanzu? Anachokifanya sasa hivi na alichokifanya jana?
Yule sasa hivi ndio mfalme wa Simba. Mfalme.
Milamba dume.
Ya, yule ndio mfalme wa Simba. Na sasa hivi wana Simba sasa hivi mueleze kitu kuhusu Elie Mpanzu. Tayari kashaingia kwenye rekodi. Sasa hivi ndio mfalme wa Simba, yeye ndio atakuwa anazungumzwa sana kuliko mtu yote. Mimi namuonea huruma Chama.
Kwa nini tu?
Si kwa nini nikikumbuka namkumbuka Chama. Yaani Chama sasa hivi akajaribia, yaani kitu wewe mwenyewe hakuna mtu aliyekugusa na wewe mwenyewe unajaribia. Kwa sababu wewe niambie Chama ile kwa hali ya jana Chama imejisikiaje? Kwa hali ya jana.
Pengine yeye anaweza kama hajaumia labda na vya kawaida.
Wewe unasema hivyo, muulize yule striker yule ambaye Simba walimwacha. Mkongo.
Ile Mkongo. Tupe mchungaji.
Yule akaenda Yanga, afu kwa mwaka mwacha tena.
Nani Baleke.
Baleke. Sio jana anavyoumia jana sema ningekuwepo pale, ningefunga hata goli 4. Yeye mwenyewe anasema maskini timu yangu ya zamani. Kwa wanaumia wengi. Mafanikio yakija kila mtu anatamani na ungekuwepo. Wametumikia Simba kwa miaka mingi, ingebidi kipindi ambacho mafanikio yanapatikana na wao wawepo. Wamekuja kuwepo wengine kabisa.
Kweli wakati sahihi Elie Mpanzu kumfananisha na Pacome?
Pacome hawezi kumwonyesha na Elie Mpanzu. Kila mtu ana cha kwake. Huyu Pacome ana cha kwake, Elie Mpanzu ana cha kwake. Sasa watu wanafananishaje? Huwezi kuwafananisha.
Lakini
Wewe angalia mtu kama Charabu. Watu sasa oh, beki mzito, beki sio na nini. Sasa kuna mtu anazungumza tena? Wote kimya. Kuna mtu anamkumbuka tena yule beki mwingine? Hamna. Tena inawezekana angekuwepo papara zake tungefungwa. Huyu beki katulia kwanza. Alafu mrefu, yani vyote anavyo. Kwa hiyo jana mambo yalikuwa all right kabisa. Yeah.
Na ni Spider Kamara kudaka zile penalti ni kwamba
Huyo bwana, hiyo ni mbingu nyingine hiyo, wala usizungumzie, ni habari nyingine. Kwanza anahamasisha watu kabla hajadaka penalty, si hatari hiyo. Na kaenda kahamasisha na amecheza penalty. Kwa hiyo tumsifie yeye, kafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuzuia ile michomo ya penalty.
tuseme Kamara ni top top ya makipa hapa Tanzania.
Tanzania hakuna mtu anayemfikia, Afrika Mashariki ndio namba moja. Kama Simba inavyowakilisha Afrika Mashariki, na yeye ni top top Afrika Mashariki. Yeah.
Simba kwa nini mnapata bahati ya kuwa na makipa wazuri?
Miaka yote. Hata Alisali mtu mzuri.
Nini hasa ambacho kinafanya Simba na
Manula mzuri. Basi tu unavyo point Simba ana bahati kupata makipa wazuri. Mbona hata Yanga naye ana bahati kupata mabeki wazuri. Miaka yote wanakuwa na mabeki wazuri sana. Yanga anakuwa na mabeki wazuri sana.
Mchungaji, unatoboa kwenda finali?
Finali ipo. Hakuna kitu ambacho kimerudi nyuma. Yote tuliyosema yametimia. Finali ipo. Kama tulivyosema ni mambo ni yale yale.
Kwa wanaosema kwamba pengine Chama ndio alikuwa anasababisha pale mpate mkosi Misherobo, ni kweli haya maneno yana ukweli?
Hapana. Ilikuwa sio wakati wake.
Ilikuwa wakati wake.
Ilikuwa wakati wake. Huu ni wakati wa watu wengine. Lakini kubadilisha wachezaji nao kuna maana. Wengine wanaweza kubadilisha wakaja wakakupa kitu, wengine wakabadilisha kwa kuumiza kabisa. Mbona mkuja kina Jobe hapa? Sio mbona wamedondokea poa. Kwa hiyo Huu ni kizazi ambacho ni kingine kimekuja na mambo mapya. Mimi niliwaambia katika usajili kabisa mapema, kama unakumbuka. Niliwaambia bwana, huyu mchezaji, hii timu hii itatisha sana barani Afrika. Na mwalimu alimpata Simba huyu, watu hawakumuelewa. Unajua ukimchukua kocha ambaye tayari ana CV kubwa, kwanza tayari kashajiona mkubwa, hawezi kukupa kitu. Wachache sana wanatoa kitu.